Vipi?
Safi, mambo vipi?
Pole bwana kwa mchezo wa leo.
Asante, tumeshapoa.
Matokeo sio rafiki kwenu.
Ndio matokeo ya mpira.
Lakini kwa ujumla mechi umeiona vipi?
Mechi ilikuwa nzuri, namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Tunawapongeza Simba umeshinda. Lakini niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa matokeo, kwa sababu kila mtu kaona yaliyotokea katika mchezo leo. Kwa hiyo mimi sio jaji, mimi sio mhukumu wa kuhukumu yaliyotokea, lakini kwa sababu hii ishapita, basi tunajipanga katika mechi ambayo iko mbele yetu.
Ulionekana pia kutuliza baadhi ya moment ambazo wachezaji wako kama captain walikuwa wakionekana tempa imepanda, lakini kadi nyekundu ilivyotoka ulikuwa karibu na eneo lile, maana maneno yamekuwa mengi. Kuna wengine wanasema haikuwa lugha rafiki aliyoitumia kwa refari. Ni sahihi?
Ya, nilikuwa karibu, lakini nilijaribu kumuuliza refari kwamba kwa nini katoa kadi nyekundu. Yeye kasema alichokiona kwamba mchezaji wangu alimpiga Ateba. Sasa ni kitu ambacho mimi kinashangaza. Kwa hiyo lakini yeye ni binadamu. Kwa hiyo maamuzi ya refa ni maamuzi ya mwisho, anatakiwa aheshimiwe. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tulipaniki, lakini mwisho wa siku yeye ndo kashaamua. Kwa hiyo yote kwa yote yeye ndo kaona akasema kwamba mchezaji wangu alimpiga Ateba. Kwa hiyo yote kwa yote yeye ndo kaamua. Kwa hiyo sisi tunamshukuru kwa hicho alichokifanya. Tunajipanga katika mechi ijayo.
Kwa kiasi gani kadi nyekundu imewateteresha mpango wenu?
Kwa sababu tuliingia na mpango mzuri kama ulivyoona kabla ya kadi nyekundu tulikuwa tumedominate mpira, tumecheza mpira, tumeminya ile mianya ambayo Simba walikuwa wanaitumia katika mechi ambazo zimepita, lakini kadi nyekundu kwa sababu ilikuwa kama surprise. Hatukutegemea. Bora hata ingekuwa labda kadi nyekundu ambayo kweli imefanyika watu wameona, lakini ni kadi nyekundu ambayo yani ina uwakini mkubwa sana. Kwa hiyo kile kitendo sisi kama wachezaji kilitutoa mchezoni mpaka tumekuja kurudi na mechi kama unavyojua Simba timu nzuri, kuja kukaa katika nafasi nzuri kama kipindi cha kwanza, kama kipindi kile ambacho hajapewa kadi nyekundu, ni ngumu kucheza na timu kama Simba vile. Kwa hiyo yote kwa yote ndio hivyo, refa kaamua, basi sisi tunayapokea matokeo haya.
Unadhani matokeo ya leo yameathiriwa moja kwa moja na ile kadi nyekundu?
Inaweza kuwa ni hivyo, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu sisi mpango wetu ulikuwepo katika mchezo ili kuhakikisha kwamba Simba tuna dominate katika yale zile faida ambazo wanazitumia sana kwenye flank. Kwa hiyo unapotoka mtu kama yule la kwa kadi nyekundu ile, kwa kweli imetuvunja moyo zaidi, kwa sababu ukiwa pungufu kwenye mechi kama ya Simba, I say kazi kubwa lazima ufanye. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.